Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: wailun liaqabi minan nar. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hii ni hadithi yetu ya 17 na tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimfikie, qal, amesema wailun liaqabi minan nar, ole wao na adhabu kali ya moto itawapata wale wasiokamilisha udhu wao, yaani wale wanaotia udhu na kisha wakaacha baadhi ya sehemu katika viungo vyao. Na hapa imekusudiwa akbu, maana yake ni muakhirul qadam, yani nyuma ya visigino vyao. Watu wengi wanapotia udhu huwa wanakuwa hawako makini, wanatia udhu ovyo ovyo, wanatia udhu kwa haraka yao, wakati mwingine ya pupa kuiwahi rakaa, kisha wanakuwa wanasahau nyuma ya visigino vyao. Mtume akatoa onyo hili, wailul aqabi minan nar. Naam, ndugu zangu, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Hadithi hii inatupa mazingatio mazima ya suala zima la swala. Ndugu zangu, huenda tukawa tunafanya ibada zetu na tukawa tunataraji kwamba tunapata malipo mbele ya Allah, ila hali swala zenyewe zikawa hazikubaliki kutokana na udhu wetu tulivyochukua vibaya, na twafahamu kwamba hakika ya swala inaanzia katika swala zima la nadhafa, la usafi, na hasa ukizingatia huu udhu. Kwa hiyo tuzifanye ibada zetu kwa mazingatio ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Niseme tu alkamalu lillah wallahu a'lam. Pale nilipokosea ni kwa mapungufu yangu na kwa uchache wa elimu yangu, lakini niseme wallahu a'lam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.